I'm sure kwamba siku ya jana mashabiki wa Simba Sports Club walibidi disappointed sana mara baada ya kuweza kupoteza siku ya jana kwa klabu yao pendwa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wasijui ni kwa nini ya waliweza kupoteza, lakini Maulid Kitenge, mchambuzi wa soka pia mwandishi mkongwe wa habari za kimichezo, anaweza kuchambua vyema sana mchezo huu, kwa nini Simba iliweza kupoteza siku ya jana. Anasema ili ushinde mechi yoyote ya mpira wa miguu lazima uwe na uwezo wa kushinda mipira ya pili, second balls. Leo siku ya jana sasa Simba mipira mingi ya pili alishindwa kuwin. Horoya Potters yao ya uchezaji ilikuwa ni ya kucheza mipira mirefu kwa kutumia nafasi za pembeni, wide space, lakini Horoya walikuwa superb sana kwenye kipindi cha mpito, transition period, kwenye eneo lao la pili. Sabu ya kuingia kwa Moses Phiri Kibu na John Raphael BOCCO ilifanya Simba kuongeza vitendo vingi vya kushambulia, offensive action kwenye eneo lao la juu, final third, na pia sabu hizo zilifanya mstari wa mabeki wa Horoya kupata kazi ya kuzuia Simba kwenye 4 vs 3. Goli Simba walifungwa ni matokeo ya poor marking management. John Raphael BOCCO aliamua kuwapa ushindi Horoya kwenye mechi kubwa inayohitaji nafasi moja kuua game. Chama Mwenyezi Mungu hakukosea kumuumba kipindi alikuwa na class performance. Not MANULA anastahili sana heshima kwenye taifa hili. What a save. Robertinho alifanya mabadiliko ya kiufundi, tactical substitution. Horoya kwa Mkapa maji ataita mma. Usicheke sana, kuna kesho. Hivyo ndivyo aliweza kuchambua vyema sana mchambuzi na mwandishi pia wa habari za michezo huyu Maulid Baraka Kitenge kuhusiana na gemu ya jana ambapo Simba iliweza kupoteza. Vipi kwa mshabiki ambaye ulitazama vyema gemu ya jana ya Simba Sports Club, unaweza pia kutoa uchambuzi wako namna gani ambavyo wanaitazama Simba msimu huu, anaweza kuambulia kitu kwenye mashindano haya. Pia uwanja ni mrefu, lakini pia endelea kutizama video zetu kutoka hapa.